Barikiwe sana watumishi wa Majoo. Safi kabisa, safi kabisa. Wapigie makofi tena watumishi wa Mungu. Ongeza makofi mengi kwao. Nataka leo tuanze na wimbo unasema maharage yanaungulia. Haleluya. Lakini mi kwangu sasa hivi hayaungulii, kuna watu nawaimbia hapa. Haleluya. Haleluya. Ukiona naimba alafu kuna mkaka anatikisa kichwa anasema aila kweli, ujue huyo ndio bado yanaungulia huyo. Na mimi namuombea aweze kupata mke mwema. Wangapi wanasema amen? Vijana wa Mwanza, Mungu awabariki, Mungu awajalie wakumbuke kama vile ambavyo mimi nilikumbukwa nikapata na wewe upate. Na mke mwema yupo hapa, tena ameshampokea Yesu. Studio, kama uko tayari. Mke mwema, safi kabisa. Haleluya. Haleluya. Majukumu yananizidi, jamani nachoka. Kazi za ndani haziishi, mke sina. Nimeshapiga deki, nguo zangu zote chafu, nimemaliza kufua, vyombo vyote ndani vichafu, maharage yanaungulia ndani, maji nimeishiwa. Nimeamini mwanaume bila mke hajakamilika. Haleluya. Sema amen. Mke mwema, mke mwema, anatoka kwa Bwana, nimemwomba Mungu na ngojea. Safi sana studio. Haleluya.
Jamani, watu wa Mwanza. Studio unganisha na mama ni mama huko. Tajiri anasema hazijaisha. Tajiri anasema hazijaisha, gusa mama ni mama. Haleluya. Hebu fanya hivi, mkono mmoja, mkono mmoja, mkono mmoja tu. Tajiri, tajiri, baba yupo hapa.
Imeandikwa waheshimu wazazi wako, siku zako zipate kuongezeka. Imeandikwa waheshimu baba na mama, wengi wanamheshimu baba peke yake. Kwa kuwa mama ni mpole, wengi wanamdharau. Unatenda dhambi ukimdharau mama yako, ni mama huyo.
Tajiri, tajiri bado yupo. Tajiri bado yupo. Sema amen. Unganisha mikono, pigia Yesu wangu makofi. Sema amen. Ukiwa na hekima ndoa yako itakuwa na amani. Unajua kabisa mme wangu akiwa kwenye mudi hii hapendagi makelele. Unaongea tu neno moja moja. Mme wangu pole, naona kama uko kazini leo hakukuwa vizuri, lakini vipi utakula chakula mme wangu? Yaani mpaka jamaa mwenyewe anaona hivi huyu mwanamke nikaongeze mali kwao nini? Na wanawake wa aina hiyo wanapatikana kwa Yesu peke yake. Kwa Yesu. Haleluya. Amen. Ndio maana Biblia ikaweka ushahidi pale kwamba kumcha Bwana ni chanzo. Mimi mwenyewe nakumbuka kipindi sijaokoka. Kipindi sijaokoka na mimi nilikuwa najifanya msela. Yaani ukiwa mjanja unapiga bagi, kuna suruali tulikuwa nashona huku chini kanakuwa kadogo, alafu hapa katikati linakuwa likubwa namna hii. Alafu linakuwa na celebration namna hii. Ukiingia disco kabla hujacheza lenyewe linaanza kucheza kabla liko tu namna hii. Bonge la suruali. Ukitembea namna hii na wewe unajiona msela kipindi hicho. Una baskeli ya kuazima, unaenda kwa demo, unaipaki hapo. Na kwambia anasema yeye mwanaume kaja. Na wewe kumbe wamekupa masaa kwamba ikifika saa 12 hujarudisha hiyo baskeli. Lakini unapoingia nayo kwa mkwara utafikiri namna gani? Lakini nilipookoka yale masuruali ya ajabu ajabu nikayatupilia mbali. Wakanielekeza uvaaji wa kanisani, nikaanza kupiga na mimi kirokole, nikakuta na mimi napiga tai. Nikikatiza mtaani naona kina mama ambao walikuwa wananionaga kama teja wanaanza kunitania, mkwe, mkwe, mkwe. Mpigie Yesu wangu makofi. Sema amen. Kumcha Bwana ni chanzo. Sisi tuliookoka, kama unataka kupoteza bahati, kataa wokovu. Unapokataa wokovu unakataa ndugu wa maana. Ndio maana mtu aliyeokoka hata akilazwa hospitalini, mpaka manesi wanakuwa wanajiuliza, hivi huyu ana ukoo mkubwa kiasi gani? Huyu mzee wa kanisa kaingia na chupa, mara mama mwenyekiti kaingia na chupa ya chai na yeye, mara chupa zinagongana na mwenyekiti wa kwaya. Yaani tuliookoka tuna raha. Sema, mtikise jirani yako, mwambie usimkatae Yesu. Tikise tena, mwambie usikatae Yesu. Kumcha Bwana ni chanzo. Kumcha Bwana ni chanzo. Kwanza ukiokoka unapata ukoo. Unaweza ukawa na ndugu wachache, lakini ukiokoka Mungu anakuongeza ndugu. Hivi mimi mnanionaje? Mimi mtu wa Mbeya huko Mwakaleli huko. Lakini nikija Mwanza hapa nikiamua kulala stendi Nyegezi pale, si nimeamua mwenyewe kweli nikose kanisa wote ule nikose pa kulala kweli?
Hapana.
Umeona baba? Kuna dogo hapa amesema hata kwake niende. Pigia Yesu wangu makofi.
Amen.
Kuna watu wameanza kuelewa kumbe kuokoka ni faida. Hebu punga mkono. Ukiwa umeokoka unakuja kwa mfano da. Unaenda kwa mchungaji, wewe ni mfanyabiashara, unasema mchungaji, sijawahi kufika da. Anakuandikia barua. Unaenda kwenye kanisa lolote pale likiwepo huko kwa Mwaitege, unakuja. Alafu barua ile inakutambulisha. Mimi nimetoka kwa mchungaji fulani Mwanza, nimeokoka, nampenda Yesu, natoa zaka na hivyo na hivyo. Aha, unapokewa safi. Sasa wavuta bangi kama mpo hapa, naomba na nyinyi tupate utaratibu wenu. Nenda kwenye kijiwe chenu kwa yule mkubwa kabisa, mwambie niandikie barua kwa wavuta bangi wa da. Mwambie mimi bwana navuta bangi hapa da. Hapa Mwanza ni navuta mpaka siku nyingine nalala kwenye mashimo. Navuta mpaka napotea nyumba. Nikaribisheni, atakaribishwa. Au labda mlevi aandike kwenye mabaa makubwa makubwa ya da, aandikiwe barua na mabaa ya huku Mwanza. Jamani, pokeeni mlevi mwenzetu huyo anakuja. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Pigia Yesu makofi. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kubali, kubali huyu Yesu aingie ndani yako. Kama unapenda maisha mazuri, kubali Yesu aingie ndani yako. Kama unapenda maisha mazuri, penda moyo wa ibada.
Ni haja ya moyo wangu ni kuabudu wewe, ni haja ya moyo wangu ni kuimbia mpenzi.